Nyota wetu ambao ndio wenye Samakiba Foundation ambayo wanaandaa mechi hii, na kama nilivyosema kwenye press conference iliyopita kwamba mechi itakuwa tarehe 18 saa 10 jioni Jumamosi ya kesho kutwa hapa hapa Benjamin Mkapa Stadium. Naye Ali na naye Mbwana, lakini pia na wadhamini wetu ambao kwa namna fulani wametuwezesha au wanaendelea kutuwezesha kwa ajili ya mechi hii. Ewa kweli, lakini maisha kama umeyakosea unaleta fitna, unaleta nongwa. Sasa ndugu zangu, nadhani sasa ni wakati mwafaka wa kusikiliza Ali na Mbwana watueleze dhamira zao, malengo yao kwa msimu huu, wapi wanarejesha hiyo returns yao inakwenda wapi, na wanadhani kwa nini wamekuwa hapo. Uzuri wa wacheza mpira wengi, wanamuziki wengi sio hodari katika kuzungumza, lakini tuna bahati hawa wote ni hodari sio tu katika kazi zao, lakini pia ni hodari wa kuzungumza na wana experience ya kuzungumza na media. Mbwana amekuwa captain national team kwa miaka mingi sasa, amepata exposure, amecheza Europe, amecheza club up, yani miongoni mwa Watanzania wachache, nadhani yeye na ulimwengu pekee ambao washawahi kuvaa gold medal ya Club Champions ya Africa. Kwa hiyo ana exposure ya kutosha. Even Ali ameshazungumza na media kwa miaka mingi, ni msanii mkubwa Afrika na ana uzoefu. Kwa hiyo wao pamoja na kwamba mimi ndio mratibu na msemaji wao, na safari hii nimeshukuru Ali kaacha ubishi, kaamua msemaji awe mmoja. Nchi msemaji wa mpira ni mmoja. Ulikuwa unapapatua mara huku mara kulia mara kushoto. Mwa baadaye umekuja kwa kaka yako kwa sababu beba mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru heshima hilo walilonipa, na ningeanza na captain. Captain nadhani wewe ufungue, baadaye aje Ali apige maneno, na baada kama kutakuwa na maswali. Mimi yangu nilishasema yote juzi, kwa hiyo sidhani kama nina jambo jipya. Muhimu ni Mbwana na Ali waseme maneno na baadaye turuhusu maswali. Captain, njoo kaa hapa.